Hello, shalom. Salimu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa majina naitwa ALFA ALDO, na jioni ya leo kwa mahali nilipo, sijajua wote nisikiliza ikiwa ni saa ngapi na wapi, lakini kwa mahali popote pale ulipo, namtukuza Mungu kwa ajili yako. Asante kwa kuchukua nafasi na muda huu kwa ajili ya kunisikiliza. Leo natamani nizungumze nawe kwa habari ya wokovu wa mwanadamu, ambapo maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hii ilikuwa ni Mungu kumtoa mwanawe kuja ulimwenguni, na uhakika kwamba Yesu Kristo alikuja duniani. Maandiko yananena, unaposoma kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 15 mstari wa 3 hadi ule wa 4, naeleza kwamba Yesu Kristo alikuja duniani, na alipokuja duniani alikufa kwa ajili ya dhambi za wanadamu, na alipokufa maandiko yanasema alizikwa, na alipozikwa maandiko yanasema alifufuka. Hii ni Injili inaeleza juu ya upendo wa Mungu ambao umesoma kwenye kile kitabu cha imeeleza kutoka kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 3, na ndicho tunachokiona kwenye hicho kitabu cha Korinto waraka huo wa kwanza na ile sura ya 15 mstari wa 3 hata wa 4. Lakini je, mwanadamu alikuwa katika hali gani kipindi hicho? Haya yote maandiko yanasema Yesu Kristo alipokuja tulikuwa bado tungali wenye dhambi. Warumi sura ya 5 na mstari ule wa 8. Mungu alidhihirisha pendo kwa mwanadamu. Angawa tungali bado wenye dhambi, Kristo alikuja kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Maandiko yanasema sote tulikuwa wenye dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Maandiko yako dhahiri kwenye kile kitabu cha Warumi sura ya 3 na mstari wa 23. Maandiko yanasema katika hiyo hali ya dhambi tuliyokuwa nayo, basi hakuna mmoja ambaye alikuwa na taraja la uzima, lakini sote tulikuwa tupo kwenye njia ya hukumu ya dhambi, ambao ni kutenganishwa na Mungu milele jehanamu. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kitabu cha Warumi sura 6 mstari wa 23. Kwa hiyo Yesu alikuja na alishatimiza kila ambacho yeye ilikuwa ni wajibu kutimiza. Aje duniani, afe, akazikwa na akafufuka. Na sasa wokovu uko duniani. Kwa hiyo ni nafasi yako wewe ambayo hujampa Yesu Kristo maisha yako, kumwamini kwa moyo wako na kumkiri kwa kinywa chako ili upokee wokovu ambao ni maandiko yanasema hivyo katika kile kitabu cha Warumi sura 10 mstari wa 9 na 10. Wokovu ni kwa njia ya imani kwenye moyo wako. Wokovu unakiri kile ambacho unakiamini na wokovu unakuwa umetimilika. Yesu Kristo ndani yako, tumaini la utukufu. Kwa hiyo naizungumza pamoja na unaweza ukathamini kile kilichofanyika msalabani na ukakitambua kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo na kumpa maisha yako. Tafakari ujumbe huu kama mahali popote utakaponisikiliza. Yesu anakupenda na ametamani azungumze nawe kwa njia ya broadcast hii. Shalom, na nakutakia wakati mwema unapotafakari. Roho Mtakatifu akuangaze katika kuitafakari eneo, na wakati mwema kwako. Amen. Shalom.